Tunashukuru kwamba leo mtandao wetu wa watetezi wa haki za binadamu umezindua mpango wetu mkakati wa miaka 5. Tunafahamu kabisa kwamba juzi tumetimiza miaka 10 na sasa hivi tunakwenda kuanza safari ingine ya miaka 10, lakini kwa kuwa na mpango wa miaka 5, ambao mpango wa miaka 5 huu utatusaidia sisi kama mtandao kuwa na shughuli au mikakati ambayo tumejua nini tunakwenda kukifanya kwa miaka 5. Ni mkakati ambao umetuongoza kwamba kwa miaka 5 inayokuja tunatakiwa kufanya nini ili tusijikute tunaogelea, tunafanya vitu ambavyo pengine havikuwa kwenye mikakati. Kwa hiyo mpango huu wa miaka 5 umejikita katika maeneo makubwa. Kwa mfano maeneo ambayo tunajaribu kuzingatia zaidi kwa miaka 5, kwanza ni kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu wanapata kikamilifu ule uhuru wao wa kufanya kazi zao za watetezi. Nyinyi ni mashahidi kwamba kwa miaka 5 iliyopita hali ilikuwa ni tete, mazingira yalikuwa ni magumu, na tunapozungumza wadau watetezi wa haki za binadamu ni pamoja na nyinyi waandishi wa habari, watetezi wa habari, waandishi wa habari, watetezi wa haki za binadamu, mashirika ya haki za binadamu na wadau wote wa haki za binadamu. Wote mnafahamu mazingira yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira ya kisera, ya kisheria, taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia haki za binadamu zikafanya kazi zao kwa uhuru kabisa kwa miaka yetu 5, na ikiwezekana tuwe na sera ambayo inawatambua na kuwalinda watetezi wa haki za binadamu. Kwa hilo ni kubwa ambalo tunalifanyia kazi kwa miaka 5. Lakini kingine ni kubwa ni kuendelea kuwa na mikakati ya ushirikishwaji, kufanya kazi kwa pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo serikali. Nyinyi mmeona ni kwa namna gani mwaka huu tumeanza kwa nguvu kubwa kabisa mikakati ya kufanya kazi kwa pamoja na serikali. Serikali yetu toka imeingia madarakani hii ya Mama Samia, tuliona kabisa imeanza kujipambanua kwamba ni serikali ambayo ina lugha nzuri kwenye haki za binadamu. Kwa hiyo tunataka tutumie fursa hii iliyopo kwamba tuweze kufanya maboresho katika sekta zote zinazohusu haki za binadamu, uhuru wa waandishi wa habari, watetezi wa haki za binadamu na mazingira yote ya kufanya kazi, manake civic space, yani nafasi ya kiraia ya kujadili mambo ya kitaifa, ya kuhoji mambo ya kitaifa. Leo mmeona kabisa sasa hivi bado tuna ile hangover ya watu wakizungumza tu kidogo, watu wanabanwa, wanafanya vitu. Sasa hayo mazingira tunataka tufike mahala Tanzania watu wawe huru kukosoa, Tanzania wawe huru kuhoji, kutetea haki za binadamu isionekane kama ni kosa la jinai. Hayo ni mambo mengine ambayo tunategemea kuyafanya kwa miaka 5 inayokuja. Lakini kikubwa, kazi yetu kubwa ni kuwatetea watetezi wa haki za binadamu, kuwasaidia wanapopata changamoto mbalimbali. Hiyo ni kazi yetu kubwa, kwa tutaendelea kuifanya, tutaendelea kuwasaidia pale wanapokuta changamoto. Nyinyi waandishi wa habari nadhani mnafahamu, wakati mwingine mnakamatwa, mnapigwa, mnanyang'anywa vifaa vyenu, mnafungiwa. Sisi tumekuwa na nyinyi miaka yote 10 iliyopita. Tunategemea miaka yote 5 pia tutaendelea kuwa na nyinyi watetezi wa haki za binadamu mnapokuwa mnapata madhila, na hatuwezi kujua mazingira yatakuwaje kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo tutaendelea, tumejiandaa pia kwa hilo kwamba tuendelee kuwa na nyinyi, tuendelee kuwasaidia pale mnapojikuta mnakuwa katika changamoto mbalimbali. Tunategemea kuwa na Tanzania ambayo ina utamaduni wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Tuna mikakati yetu tuliyoweka ni kwamba watu wote, watetezi wote, wananchi wote, viongozi wetu, wananchi, nyinyi, wote tuzungumze lugha moja ya kulinda na kutetea haki za binadamu. Hiyo ndio ndoto yetu, kwamba wale wote tunaotetea haki za binadamu tusionekane kwamba ni maadui, tusionekane kama ni watu ambao hatufai katika nchi hii, bali tuonekane ni wadau wakubwa, tusapotiwe. Sisi tukishapata mazingira mazuri, watetezi wakishapata mazingira mazuri ya kufanya kazi zao za utetezi, manake ni kwamba haki za binadamu zitaeleweka sana nchi nzima, yaani zitafikia wananchi wengi kwa wingi. Na maana tunajaribu kuhakikisha kwamba yule anayepeleka haki za binadamu kwa jamii asipate mazingira magumu, asaidiwe, asapotiwe kifedha, kirasilimali, kisheria, kimawazo, ili haki za binadamu ziweze kuwafikia wadau wengi. Watoto wanabakwa, watoto wananyanyaswa, ukatili ni mkubwa. Hii tukihakikisha kwamba watu wanapata hizi elimu kuanzia huko chini, elimu ya haki za binadamu inawafikia watu, maanake ni kwamba hata ukatili wa watoto kwa miaka mingi itayokuja itakuwa imepungua. Kwa hiyo zile kazi zinazofanywa na watetezi wa haki za binadamu zitaimarika, na zikiimarika katika nchi yetu, maanake ni kwamba tutakwenda kuwa na taifa ambalo linaheshimu na kulinda haki za binadamu. Sasa hilo ndio jambo ambalo mimi nadhani tukilifanya kwa miaka mijayo inakuja. Sasa miaka mitano mitano maanake ni miaka ambayo ni rahisi kwanza kupata rasilimali. Hata serikali miradi mingi ni miaka 5 kupata serikali, lakini ni rahisi kujipima. Yaani ni miaka 5 ni miaka mizuri sana ya kujipima, kuangalia ninafikia mahali au sijafikia, ili baada ya miaka 5 tena hiyo uweze kujipanga upya. Kwa hiyo ni miaka mizuri ambayo inatumiwa hata upande wa serikali. 5 years plans ni nzuri sana kwa sababu kwa mfano sisi tunategemea dona watupe hela. Hakuna mtu anayekupa hela miaka 10, atakupa miaka 3, 4, 2. Kwa hiyo tukienda miaka hiyo tunakuwa pia tumeangalia uwezo wetu wa kifedha. Unaweza ukapata hela kama ukipata zaidi amekupa labda miaka 4. Unaona? Kwa hiyo nadhani pia imeendana na uwezo wetu wa kupata rasilimali kwamba ni kati ya hiyo miaka 2, 3 mpaka miaka 5. Kidogo Kuna ile capacity, uwezo wa watu kupambana na maeneo yote imekuwa ni changamoto kutokana na sababu nyingi, ikiwemo za kifedha, ikiwemo hali ilivyo changamoto. Kuna maeneo mengine yagusiki, lakini kikubwa ni kwamba kuna maeneo mengine pia kazi inafanyika, lakini kwa sababu publicity, yani manake sio maeneo ambayo yanapewa kipaumbele na wananchi kwanza wenyewe, lakini hata waandishi wa habari nyinyi hamtoi kipaumbele. Leo ingekuwa nazungumza mwanasiasa hapa, mtaenda kutoa taarifa vizuri sana, lakini kwa sababu tunazungumza haki za watu za kibinadamu, huenda hata msitoe vizuri. Kwa hiyo kuna zile taarifa ambazo zinapewa kipaumbele, mambo mengi yanafanyika, lakini sasa taarifa inayotolewa kwenye vyombo ni vile ambavyo hata kwenye mitandao ya kijamii ambayo inapata followers nyingi, amezungumza Bashiru, tukiangalia follow up ile mambo yanavyokuwa. Lakini kwa hiyo kuna hiyo changamoto pia taarifa zinazotafutwa ni zile za kisiasa, zile ambazo tunazifanya, ukitetea mtoto, ukifanya nini, sio ukifanya nini kule, wakulima, wafugaji, hakuna mtu anaweza akaichukua kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini tumekubaliana kwamba tunaendelea kuongeza nguvu kule vijijini ambako ndo kuna matukio ya haki za binadamu, watoto, sijui nani na nini, panyarodi, vitu kama hili, watu wawe wanafanya kazi kuanzia huko chini kuelimisha jamii kwamba jamani, msipofanya hivi tutakwenda kwa madhara kama haya. Kwa hiyo hiyo hali ya kujiongeza kama jamii, kama watetezi kufikia maeneo yote ya kijamii tunaichukua na tunachukua kama challenge, na tumeanza kusisitiza wanachama wetu wafanyie kazi katika maeneo yote ya kijamii yanayohusu haki za binadamu bila kuacha hata eneo moja bila kuligusa. Sawa.
Kwa fupi niseme kwamba engagement ya THRDC Zanzibar imeweza kutusaidia sana hasa katika swala zima la kutujengea uwezo. Kwa hiyo wameanza mwaka jana kwa kuwa na ofisi pale Zanzibar na wameanza kufanya kazi na Mahakama Kuu, na lakini vile vile wameingia pia katika Tume ya Marekebisho ya Sheria. Lakini mpango wetu si hasa pia ni kuangalia kuzijengea uwezo asasi za kiraia nyingine ndogo ndogo za Zanzibar ili ziweze kuwa na nguvu kubwa ya kukamilika kwa yale malengo yao. Kwa hiyo niseme tunaendelea kushirikiana nao na kuna mipango mikakati yao wametuingiza katika program kama hizi, na ni imani yetu kwamba tutaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa maendeleo ya watu wetu wa Zanzibar. Jambo kubwa ni kujengeana uwezo, kwa sababu asasi nyingi unaonekana uwezo wao ni mdogo, hasa tunapozungumzia masuala ya kupata nyenzo za kufanya kazi zao. Kwa hiyo wenzetu THRDC wametuingiza katika mpango maalum wa kuwajengea uwezo ili sasa waweze kutekeleza yale malengo yaliyokusudiwa, hasa kushuka chini kule kuweza kuwasaidia wananchi wetu mbalimbali. Naitwa Ahmed Khalid Abdullah, ni mrajis wa asasi za kiraia Zanzibar. Nashukuru sana.
Naitwa Alex Isaac Luoga, natokea kanda ya Magharibi Kigoma kama mratibu wa kanda Kigoma, Tabora na Katavi. Kwa leo kama mtetezi wa haki za binadamu kutoka kanda ya Magharibi, tunayo furaha kubwa kwa niaba ya wanakanda kwa sababu nimewakilisha katika uzinduzi wa hii strategic plan ya miaka 5 ijayo. Tunategemea kupata ule, yani ile haki za binadamu kwa Tanzania, hasa kwa kanda yetu, kusimama vizuri kwa miaka hiyo 10 tuliyopita, na sasa tunakwenda miaka mingine 5. Tunategemea mambo makubwa sana kulingana na strategic plan namna ambavyo imejieleza ndani ya utekelezaji wake. Kwa hiyo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tuko pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kwa mkoa wa Kigoma, Tabora na Katavi kuhakikisha mpango huu unaeleweka kwa watetezi walioko kule chini, kwa ngazi ya chini kabisa mpaka kufikia ngazi ya taifa, kama ambavyo mtandao wetu na umejifafanua na kujipambanua. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa.
Ni changamoto gani ambayo inawakumba watetezi wa haki za binadamu hususan katika kipindi hichi cha awamu ya sita?
Ya watetezi wa haki za binadamu sasa hivi hakuna changamoto zilizo nyingi. Sasa hivi tumekuwa tunazungumza vizuri kwa pamoja, tunakutana na watawala, tunazungumza vizuri. Kwa hiyo kwa changamoto zipo za kawaida ambazo kwa mpango mkakati wetu huu unakwenda kuzimaliza.